Swala lingine ambalo nadhani mnataka nilizungumzie ni kuhusiana na takwimu za watu wenye mahitaji maalum.
Ya Kaskazini.
Kwa kaskazini, katika watu wenye mahitaji maalum, Micheweni tuliweza kuandikisha watu 85 ambao ni asilimia 1.8 ya kati ya watu 4824 ambao waliandikishwa. Kwa hiyo watu 85 ndio walikuwa wenye mahitaji maalum. Na kwa upande wa Wete jumla ya watu wote walioandikishwa walikuwa ni 6239. Na upande wa watu wenye mahitaji maalum katika watu hao 6239 walikuwa ni 117 ambao ni asilimia 2.4 ya watu hao ambao wameandikishwa.
Kesho tunaingia mkoani, wilaya ya Mkoani, unaeleza nini wananchi wa wilaya ya Mkoani?
Kesho zoezi la uandikishaji linahamia katika wilaya ya Mkoani na tutakuwa wilaya Mkoani kwa siku tatu kama wilaya nyingine, kuanzia kesho siku ya tarehe 11 hadi tarehe 13. Wito wetu ni kwamba wale wote wenye sifa ya kuandikishwa, iwe ni vijana ambao wameshatimiza umri wa miaka 18 au mtu mwingine yeyote ambaye kwa sababu moja au nyingine bado hajaandikishwa katika daftari la kupiga kura, basi wajitokeze kwa amani kabisa, wote waweze kupata fursa ya kuweza kuandikishwa. Hii ni nafasi ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025. Ukikosa hii, basi hutaweza kupata fursa ya kuweza kupiga kura kumchagua kiongozi unamtaka kwa mwaka 2025. Kwa hiyo watu wote wajitokeze ili waweze kupata fursa hiyo. Kikubwa tuendelee kudumisha amani na utulivu tuliokuwa nao wakati tunaendelea na zoezi hili.